Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Huku idadi ya vijana wanaojihusisha na uhalifu ikionekana kuongezeka nchini, serikali imelaumiwa pakubwa kwa kuwatenga kwenye masuala mbalimbali ya kimaendeleo na kukosa ajira. Yusuf Manyasa na taarifa hiyo.
Jackson Weimi ambaye ni kasisi wa kanisa la Episcopal Pentecostal mjini Mumias anahoji kuwa serikali imewatelekeza vijana na kukosa kuwahusisha katika masuala ya maendeleo, hali inayowasababishia wengi wao kukosa ajira na kujihusisha na visa vya uhalifu, huku mabwenyenye serikalini wakizidi kunufaika.
Ukweli ni kwamba hawa vijana ndio viongozi kesho, na hawezi kuwa viongozi kesho kama hawatapewa uwezo wa kuwa viongozi. Hawa vijana ukiwauliza, ukikaa nao, kama mimi ninakaa na wengi sana, ukikaa nao watakwambia ya kwamba wao hawahusiki. Wakisema wanaenda kuchakua watu mahali fulani wa kufanya kitu fulani, utapata wale wanachakuliwa hata ni wale wazee walifanya kazi wakawacha. Commission fulani unapata kuna kijana amesoma hata ako na degree zake, lakini hayuko kwa hiyo commission, na mzee mwingine mwenye alifanya kazi kitambo akaretire ndio ameenda sasa kwa hiyo commission. So serikali inawacha hawa vijana mbali.
Vijana wetu wana lack empowerment kutoka kwa viongozi wetu, ambapo viongozi wetu hawajakuwa wakihusisha sana hao vijana wetu kwa empower, kufungua viwanda ili vijana wakuwe busy.
Anasema ipo haja ya serikali kuwapa kipaumbele vijana wanaotamatisha masomo yao kwa kuwapa ajira, kwani wengi wao wamesalia kuwa zuzu wa mitaani na kujitosa kwenye visa vya kikatili vinavyokandamiza uchumi wa taifa hili.
Sasa vijana wakikosa kazi wanajiingiza kwa zile kampuni ama kampani ambazo ni za si mzuri.
Mafunzo hii ya kufunza youth kuhusu kuachana na mihadarati na kuzuia mimba za mapema inafanya wa youth wetu wakae na bidii, wafanye bidii katika shule, watie fora katika masomo yao ili wafanikiwe katika maisha.
Haya yalijiri kwenye hafla iliyowaleta pamoja vijana kutoka eneo bunge la Butere na Mumias Magharibi kwa kuwahamasisha dhidi ya kujiepusha na matumizi ya mihadarati na visa vya uhalifu, hafla iliyofanyika katika shule ya msingi ya Bulanda, eneo bunge la Butere, huku naibu chifu wa Bulanda Frida Odera akiwarai wazazi kuhakikisha wanawapa wanao wa kike sodo na vifaa muhimu vya matumizi ili kuzuia visa vya mimba ya utotoni, kwani utafiti wa hivi majuzi unaonesha kuwa kaunti hii ina idadi kubwa ya visa vya mimba za mapema.
Mwito wangu kwa wazazi ni kuwasihi wazazi wahakikishe wamewatunza tu watoto wao, kuwanunulia vitu mahitaji ambayo ni ya muhimu katika maisha yao ya ujana.
Ingawa sodo imekuwa changamoto kwetu, inaonekana kama sisi wasichana tuko na shida. At least viongozi wetu wanapotusaidia, at least wanakuja kwa mwezi mara mbili ama kwa mwezi, ama wanakaa miezi 2 ama 3 wanakuja wanatupatia. At least itatusaidia kwa wasichana kupata mimba.
Sasa mimi nasihi tu viongozi wetu waweze kuja karibu na sisi kina MCAs wakuwe karibu na sisi hasa sana kwa masuala ya michezo, itaza tukuza talanta zetu na hasa.
Kutoka Mumias katika kaunti ya Kakamega, naitwa Yusuf Manyasa nikiripotia Dira ya Tandao.